Sasa kuna nafasi ya kijana wetu mwingine akuwe mbunge, kwa sababu sasa huyu amekuwa waziri. Mimi nimekubali ile umesema. Hao wote wanatafuta viti ni vijana wenu. Mimi binafsi nawajua wote. I know all of them by name and they are all my friends. Hakuna mgeni, hakuna mgeni. Hata nimewaambia wakuje kule Karen tukule nyama wote, sio some, all of them wakuje kule tukule nyama, tuongee, tukunywe chai, tujipange kama jamii, because ni vizuri kukiwa na watu wanataka kuongoza jamii. Ingekuwa aibu kama hakuna mtu anataka kuwa MP. Sasa tuko na watu wanane, so I've called them for tea as friends, as family. Na mimi vile mmesema, mimi nakubaliana na nyinyi. Tumeongea na Ruku na tumesema rais na mimi na Ruku hatutaingilia, tutaachia jamii itusaidie ili ituamulie nani atakuwa mbunge wetu. We will not interfere. Lakini tuko na kazi, mimi na rais, kwa sababu vijana ni wanane na kiti ni kimoja. Kiti itachukuliwa na kijana mmoja wa upande na I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali? Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata. Sasa nimekuja hapa kusema hao 7 ambao watabaki wote muniletee, nitawaweka kwa serikali. Si namna hiyo? It's as simple as that. Simple. It's only one who will become MP. The rest mulete. Wazee waniletee. Hata mkitaka kuleta huko kwangu Mukothima, muniletee hapo. The 7 of them. Muniambie sasa Deputy President, hiyo ndio mzigo yako. Njogu nile magwa imeguongo. Bas, so mimi nitabebana na hao 7, nitawatafutia viti kwa serikali. I'll sort them out. Serikali inatosha watu wote wa Kenya. Na wa mbele ni wa Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo that is the assurance I want to give you. Lakini jameni, msituangushe. Msiangushe rais. Msiangushe mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No, hata huko Nairobi heshima itakuwa kweli? Yaani majirani wangu hapo tumeshindwa kuelewana, ati sasa candidate atoke msituni huko. Sasa sitakuwa ngumu. Sasa mjue kama mnataka tuendelee, munisaidie tu ndio tuwe na heshima, tuheshimike na Kenya ile ingine. Kwa sababu hii ni nyumbani. Yeah. Yeah, msifanye mambo ingine hapo ituaibishe. Because sasa mkituaibisha hata kuvuka Rupingasi nikienda Nairobi itakuwa ngumu. Nitakaa tu huku. Nitakaa huku hii kona tu. Yeah. Lakini najua mtaniangusha, mtaniangusha. Mtaniangusha. Mkangwethia. Are you sure? Sasa mimi nangojea IEBC itangaze. Ikitangaza mimi nakuja kukaa hapa. Na sitakuja kukaa hapa ati kusema ni huyu ama ni huyu. Ni kusema can you agree? Once we agree ule candidate wetu, kabla tupige kura hawa 7 tuwe tumewasort. Si namna hiyo? Alafu sasa tuende kwa debe tukiwa team moja. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kama tutishinda? Wacha nione wale wanasema kiti ya Mbeere North itabaki kwa serikali. Very good. Ya mwisho,